Sababu sisi tumelelewa na mashehe na tunaelewa walikuwa wakituelekeza kufanya nini, na hata wakitueleza walivyolelewa na mashehe zao walikuwa wakielekezwa wafanye nini. Ndio kitu ambacho tumekisoma kutoka kwa wazee wetu. Sasa hizi nyingine ni kelele tu kwamba hao watu wa bid'a wa nini, lakini ugomvi mkubwa ni haya maulidi tu, maulidi haya sijui hitima nini, ndio vitu ambavyo kwa kufanya vitu hivi tunaonekana hatukuwa tukifuata mwenendo wa Mtume, yaani kwamba hatufuati mwenendo wa Mtume wala mashehe zetu hawakuwa wakifuata mwenendo wa Mtume. Na jingine ni kunyoa ndevu. Masala ya ndevu haya ni masala ya kifiqhi na ni masala khilafia. Sasa kama mtu kanyoa ndevu tu huwezi sema kwamba sio mtu wa sunna. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu kwamba sasa huyu sura yake ana ndevu nyingi, huyu sura yake huyu hana suruali wala kanzu ndefu, huyu peponi. Mungu hatazami hayo baba, kwanza moyoni. Inawezekana kwamba wewe unawadharau wenzako walionyoa ndevu kwa sababu wewe una ndevu, lakini kumbe yule asiye na ndevu ndo ana moyo msafi kweli kweli, ambao moyo ndo anautazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza kuwa huyo aliyevaa kanzu ndefu kavaa tu mwenyewe kanzu kainunua ni ndefu kavaa, au mwenyewe aona tu nikivaa kanzu ndefu napendeza, lakini je, moyo wake ukoje? Kwa sababu hata kuvaa kanzu ndefu kumekatazwa kwa kibri. Mtu asivae kanzu ndefu kwa kibri, mtu asiburuze nguo kwa kibri, ndio kilichokatazwa. Ngoma inarudi kule kule kwenye moyo. Inarudi wapi? Kwenye moyo kule kule. Sasa si mujarradi tu kuvaa nguo fupi, uvae nguo fupi lakini wewe moyo wako ni chaka la manyamapori yote yako humo, kibri kihapo, hasadi hapo, dharau zihapo. Hilo tu likupeleke peponi. Itakuwa dini hii ya mchezo sana sasa. Michael Jackson sasa atakuwa yuko peponi eh? Si alikuja na mtindo wa nini ule ukiitwa nini? Don't touch. Michael Jackson siku hizo, unajua vijana wanapenda kuiga sana watu wa Marekani. Basi alionyesha show akiwa kavaa suruali fupi ikiitwa Don't Touch. Basi vijana wa kimjini wote walikuwa wavaa suruali fupi, na ukionekana umevaa suruali ndefu onekana wewe mshamba kweli kweli. Sasa na wale na yule naye peponi pia. Sasa nyoyo ndio zitazamwazo. Na kama ukisema mimi ngoja nivae kanzu fupi kwa kuwa ni sunna, ahlan wa sahla. Hatusemi kwamba hakuwa sio sunna kuvaa kanzu fupi, wala hatusemi kwamba sio sunna kufuga ndevu. Hizo zote tunakubaliana ni sunna. Khilafu katika ndevu ni uhalali na uharamu. Kuna wanaosema ni haramu kunyoa, kuna wanaosema ni si haramu, ni makuruhu. Na kuna wanaosema kwamba kunyoa zote ni haramu, lakini kupunguza ni makuruhu, atakiwa uziache ziwe nyingi. Sasa ni masala khilafia, hayamtoi mtu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kitu kikubwa kinachoonekana sisi si watu wa sunna ni kwa sababu wengi wetu wanyoa ndevu, na kwa sababu wengi wetu twavaa nguo ndefu, ndio inaonekana si watu wa sunna. Lakini hilo halitutoi katika sunna, kwa sababu hatutekelezi sunna zote. Haya, nyinyi mnafuga ndevu, wanja mwatia, ni sunna pia kutia wanja. Tena nilimsikia shekhe mmoja akitaka kutoa hili la kupaka wanja kwenye sunna. Sasa hilo ni jambo la kimaumbile, sio la kinini mwenyewe asema. We baba we, kupaka wanja ni maumbile? Sio kwa wanawake tu, hata wanaume pia wanatakiwa wapake wanja. Mtume alikuwa akipaka wanja.
Sasa kufuga ndevu sio jambo la kimaumbile ambazo zaota zenyewe. Ndevu ambazo zaota zenyewe kuacha kuzinyoa ni sunna, si jambo la kimaumbile. Lakini wanja ambao mtu afanya kuupaka, Mtume alipaka, hilo ni jambo la kimaumbile jamani.
Kwa wanaume wapi? Utaondoka dakika kujua kwa wanaume wapi ili ionekane wanawake na pia wazi.
Uwanja watiwa hapo kwenye kope la, ili kope la chini, sio huko kwenye nyusi jamani, eh? Ukienda ukachukua wanja ukautapaka za nyusi, hayo mambo ya wanawake. Wanawake wanja wanapa, wanaume wanja haya makope mawili, la juu na la chini, basi unapaka hili la chini. Tena witra ni bora, ima upige mara moja au mara tatu. Sasa Mtume akapaka wanja, lakini mtu azunguka na maneno mengi. Iwe kupaka wanja sio sunna, lakini kufuga ndevu tena sio sunna, ni wajibu. Haya, hoja kupaka wanja ni jambo tu la kinini tu la kikawaida, lakini ndevu sio jambo la kikawaida. Akasema afuliha we Tuache hayo, wala hao sio watu wa kujibizana nao. Itakuwa ni mambo ya kuanza kucheza na watoto hapa. Ukiona watoto wakimbizana na mtu mzima na kanzu yako ukianza kukimbizana nao inakuwaje? Utaonekana una wazimu. Wala watoto wataonekana sawa wenyewe wacheza. Je, wewe mwenye akili yako utaonekana mwenda wazimu. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, sisi tufateni mwenendo wa mashehe zetu.